Nimkaribishe ex-pastor kutoka Nairobi, Kenya. Ametokea Zambia, Lusaka, katika ziara yake ya kidawa, akaona pitia hapa ex-pastor huyu. Ex-pastor ina maana yeye ni pastor mstaafu, aliyekuwa pastor au mchungaji, sio bishop. Bishop ni askofu, huyu alikuwa mchungaji. Atakuja ajieleze mwenyewe. Mheshimiwa, naomba uzungumze Kiswahili sana, japokuwa Kiswahili chako kibovu hapa, sisi kizungu wa Tanzania wengi si sana. Zungumza Kiswahili kidogo ili watu wakuelewe vizuri. Naomba kidogo tumsikilize kwa umakini. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wa Dar es Salaam, mtanitorosha. Mimi unajua nilikotoka nimezoea kelele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu kumbuka tu mimi kwangu ni suna. Wewe ukitaka madhambi ukatae kujibu, kwako ni faradhi. Mimi suna nishatimiza, nikakutakia amani. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie kipenzi chake na nabii wa mwisho ambaye ni muhuri wa mitume, naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitajitahidi Kiswahili kiwe kimekaa sawa, kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba ilizaliwa huku kwenu Tanzania, ikafika Mombasa ikapata malaria, ikafika kwetu Nairobi tukaipiga overdose, ilipofika Uganda ikafa, wakaizika Burundi, Kongo na Rwanda wakafanya hitima. Sasa ukiona Kiswahili yangu inagonga kando kidogo, just try to understand. Nitajitahidi kubaki katika Kiswahili kama alivyosema, lakini kama mnavyojua majina ni Ibrahim Isaak, wengi wananiita XP. Na kusimama hapa naweza kosa maneno ya kusema. Kuna Babu Mazinge hapo katoka. Nikiwa kijana mdogo tuliomba sana, alifanyisha kazi nyingi kanisani huko, tuliomba sana na kufunga afe. Mpaka tunaambiwa baada ya siku 7 huyo jamaa atakuwa amekufa. Mimi nashangaa leo tunakaa naye meza moja. Wakati natoka chuo cha Biblia, namkumbuka Dr. Sule amekuja na marehemu Imani Petro Malindi. Najua Dr. Sule ukumbuke, ndio leo unajua sasa. Ukiwa na Chifu na Rajabu. Hiyo miaka ya kina Pastor Ndilo walikuwa wanaitwa Ndilo. Kama kuna kijana mmoja alikuja akawasumbua mkamfukuza mezani. Huyu hapa. Hiyo nakujua ulikuwa ukumbuki. Na tujaonana toka wakati huo. Tunakuja kuonana, mimi nishasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hebu Waislamu tukunje ngumi. Mimi namwambia natoka kwa kelele. Mimi naona mmekaa kama mnataka kulala. Ingekuwa kwa upande mwingine tungesema tu haleluya. Ngona kunguru zote zimetoroka. Hebu inua mkono, kohoa kidogo, tikisa kidogo, takbir. Unajua mimi sikuzoea, maimamu ndio naona washazoea. Sasa leo mmeniwekea ma microphone hapa na hichi kimeza, hata siwezi kutembea tembea. Mimi nilikuwa nimezoea zile za kelele. Unajua nilipokuwa nakuja, Mungu akawa amenituma. You know, sasa hapa siwezi tembea. Hapa siwezi tembea. Lakini ukweli ni kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Na kabla niseme chochote, let me be honest with you. Wacha niwaambieni ukweli. Huku nje kuna watu wengi sana hawajui Uislamu. Na wanauliza maswali na wenye kujibu wanajibu vitu wasiojua. For example, when I was a pastor, wewe unafikiri mtu akija kuniuliza Waislamu unaonaje? Mimi ningemwambia Waislamu hawana akili. Wakati huo kabla nisilimu. Na kuna maneno mawili matatu nitasema hapa, but let me make a disclaimer here. I'm not talking about anybody's religion. I'm not talking about anybody. I'm talking about my own personal experience. Oh, niliambiwa nitumie Kiswahili. Samahani. Siongei kuhusu mtu yoyote. Najisema mimi mwenyewe. Tuko pamoja? Kile na kila nasema hapa naongea kujihusu mwenyewe. Mimi kabla sijasilimu nilikuwa naona Waislamu hawana akili. Wacha niwaambie tu ukweli. Wewe kwa siku mara 5 unaenda kusujudu. Asubuhi asubuhi kwanza Nairobi maji ni baridi, unaenda kutawadha. Mpaka nilikuwa nadanganya washirika kanisani. Ukiona Muislamu ameshika maji, anafikiri anaosha dhambi kwa hiyo maji.
Sisi tunaoshwa kwa damu ya Yesu. Hiyo ndio ilikuwa Injili. Sasa kati ya maji na damu inaosha dhambi gani? Au hata matatizo hao mengine mengine. Unanipata nimeenda chooni na makaratasi, nikitoka naingia washroom kuosha mikono, na chombo kilichofanya kazi nimetumia karatasi. Nikienda bathroom kuoga naenda na maji, sio makaratasi. Usiniulize nimesema nini, kama hujaelewa wacha tu hivyo. Lakini mimi nilikuwa nafikiria Waislamu hawana akili, kumbe ndio wana akili. Kabla nisilimu nilikuwa sijawahi kusujudu hata siku moja. Siku ya kwanza nimesujudu baada ya kusilimu nililia machozi. Kwa ajili kwanza nilikuwa sijui watu wanasema nini huko wakiwa wamesujudu. Lakini nimejua kwamba ndio ninasali mara ya kwanza, kwa hivyo ikabidi nifikirie tu kile nitakachofanya hapa chini. Lakini Mwenyezi Mungu akatia fikra ndani yangu, nikaanza kuangalia mtu anaponunua kioo cha kujiangalia ni kwa nini? Urembo wote unaanzia wapi? Kwa uso. Utukufu wako uko wapi? Kuna mtu ananunua kioo ya kuangalia kisogo? Kuna mtu ananunua kioo ya kuangalia mikono? Wote tunanunua kioo kwa sababu utukufu wetu wote uko kwenye sura. Kweli au si kweli? Ushaiona mashindano ya sura mbaya? Au ushasikia mtu anakuambia mimi ni sura mbaya? Hata mmoja. Japokuwa ukimwangalia kweli unaona ana sura mbaya, lakini ukimwambia ana sura mbaya atakubali? Kwa sababu hapa ndipo penye utukufu wetu upo. Wakati niko chini nikasema toka dunia imeumbwa ndio leo mara ya kwanza Uislamu imenipa fursa niweke sura yangu chini. Yaani utukufu wangu wote nauweka chini kwa ajili ya muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nikaona Uislamu imenipa fursa kubwa. And I actually noticed that I'd wasted a lot of time. Nilikuwa nimepoteza muda mrefu. Na kuambiwa nilikuwa mchungaji, sio kuwa mchungaji wa kuanza kuhubiri kwa basi alafu mwisho unakuwa na kibanda pale unasema kwamba wewe ni pastor. Nina doctorate of theology na nina degree ya pastology na pamoja na certificate ya eschatology. Hiyo yote ni makaratasi na makaratasi ya kuweza kusimamia elimu ya dini fulani. Na hiyo yote nilisomea kule Birmingham International School of Theology. Kwa hivyo kusilimu nilisilimu, sijasilimu kama sijui. Nimesilimu kama nimesoma na nimevuruga sana, nimesumbua sana. Kabla ya kusilimu nimesumbua sana wahadhiri. Na hata juzi nilipoalikwa na ndugu yangu Mwaipopo aniambia njoo, nikamuuliza sasa siku hizi mimi unajua naogopa kushika microphone Tanzania, kwa hiyo nikisema kitu mtu anaweza sema kwamba naongea kuhusu watu. Akaniambia hapana, usiongee kuhusu watu, ongea kujihusu wewe mwenyewe. Sasa acha niongee kujihusu mimi mwenyewe kidogo tu. Mnaniruhusu au mniruhusu? Wakati huo bado niko upande wa pili. Nataka usikie injili ya wiki 4 kwa dakika moja. Injili ya wiki ngapi? 4 kwa dakika moja. Kwa hiyo unajua kule ibada Jumapili mpaka Jumapili nilipokuwa, sijui huko kwingine au hapa Tanzania sijui vipi. Siku ya kwanza nimekuja. Unajua Mungu alipenda sana ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee. Yesu mwana wa nani? Kwa mujibu wa injili hiyo ya wiki ya kwanza, mwana wa Mungu. Jumapili inayofuata, unajua dunia nzima hakuna Mungu kama Yesu. Wiki ya pili amekuwa nani? Kanisa ni hiyo hiyo, mhubiri ni mimi mimi tu. Sasa mtoto amekuwa ndio yeye baba mwenyewe. Tunaingia wiki ya tatu. Unajua ukiwa na matatizo muangalie Simba wa Yuda. Cheo imeteremka, ametoka kwa ubinadamu kwa umungu, sasa ameingia mwituni, amekuwa simba. Huyo ni mimi tu. Wiki ya nne, hakuna mtu anayetupenda kama mwanakondoo. Amekuwa kondoo. Kondoo na simba weka zizi moja, unajua kitakachofanyika. Ukiwa na njaa tafuna mkate wa uzima. Bado ni huyo Yesu. Hiyo ni wiki ya tano. Wiki ya sita, atakayekunywa maji ya uzima hatapata kiu tena. Wiki ya sita amekuwa maji. Chukua mkate weka ndani ya maji, unabaki na mkate. Alafu nilikuwa nadhani Waislamu wamechanganyikiwa, kumbe mimi ndo nilikuwa nimechanganyikiwa. Waislamu takbir. Takbir. Hebu toa sauti kama uliyefurahi. Takbir. Mimi nilizoea kelele.
Unajua wakati mwingine mimi husema Waislamu wanafanya mchezo na dini, lakini ikiangalia katika Qur'ani napata ni sawa tu, acha wafanye. Wewe unafanya mchezo na dini, kusali hutaki, kufunga unafunga nusu nusu, wewe unafanya mchezo na dini. Qur'ani Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anasema mkifanya mchezo, mkilegea katika dini ataleta watu wengine. Ndio tunaletwa hivi. Wewe fanya mchezo, nitachukua nafasi yako, mwingine anakuja atachukua nafasi ya huyo mwingine. Wewe cheza tu. Wakina Mwaipopo mlichukua nafasi ya watu wengine, walikuwa wanafanya mchezo na dini. Au Qur'ani haisemi hivyo? Wewe ukicheza sisi tunakuja tu, tunaendelea kujaa. Sasa hivi nimeangalia kwa meza hapa wengi wamesilimu. Mashehe wako wapi? Wangekuwepo. Nafasi ya huyo shehe ambaye angetufikishia tumechukua sisi, tunafikisha wenyewe. Hivi nimekaa Zambia miaka 4. Nilienda huko kwa sababu ya shughuli ya dawa. Zambia wanasema is a Christian nation. For the last 4 years tumekuwa huko kufanya dawa. Hata nakumbuka mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi, ndugu yangu Sheikh Sharifu naye akakuja kunisaidia huko. Tumefanya kule kazi, watu wamesilimu. Kuanzia wakati nimeenda ilikuwa 2%. Sasa hizi Uislamu imefika asilimia 6, 6% kwa population. Alafu uambiwe kwamba haifai tuhubiri kweli? Watu kama mimi ningejuaje kama Uislamu ni kweli? And is there anything wrong if I tell you that Jesus is not God? Kwa mujibu wa imani yangu. Si ni sawa na wewe ukiniambia ni Mungu kwa mujibu wa imani yako? Kuna Muislamu atalalamika kwamba umemkashifu? Sijui kama tunaelewana. Unajua there are some truth ambao lazima useme. Hata Mtume anasema tuseme kweli hata kama ni uchungu. Sasa mimi nikikwambia mimi naamini Mungu mmoja, naamini manabii wote, naamini Mtume Muhammad, namuamini Yesu, namuamini Daudi, namuamini Musa, is that a problem? Kuna shida hapo? Na waulizeni Waislamu, kunakuwa na shida hapo? Wacha niwape mfano kwa nini nauliza hivyo. Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha vitabu. Kwa mfano, Torati kapewa Nabii Musa. Hiyo Nabii Musa kapewa Torati, wakaiamini wana Mayahudi, wakaamua kwamba dini yao itakuwa dini ya Kiyahudi. Kweli au si kweli? Wakakataa Zaburi, wakawachana na Injili na Kurani ndio wataki hata kuisikia. Wakaja wenye kuamini Zaburi, hawataki Torati, hawaitaki Injili. Wamekuja wenye Injili, hawataki hizi zingine, kila kitu ni kwa neema. Wao wanaamini tu Injili. Kweli au si kweli? Qur'ani hawaiamini. Wakaja Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema tunaamini vitabu zote, Torati tunaiamini, Zaburi tunaamini, Injili tunaamini na Qur'ani vile vile tunaamini. Now this is the big question. Hii ndio swali kubwa ya kujiuliza. Kama Torati ndiyo kweli na wanaoifuata Torati wanaenda peponi, wakiingia Mayahudi tuko nao. Kwa hiyo tunaamini Torati. Sijui kama mnanielewa hapo. Kama Zaburi ndio kweli tu, wakiingia wale kuamini Zaburi, hata na sisi tunaingia nao. Kwa hiyo Zaburi tunaiamini. Wakija wenye Injili kwamba ni Injili tu ndio ingekuwa kuingiza mtu peponi, hata sisi tunaamini Injili, tunaingia nao. Kweli au si kweli? Lakini ikija kwamba ni Qur'ani ndio inaingiza mtu peponi, tunaingia peke yetu. Hawaingii na sisi. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kama ni Qur'ani ndio itatuingiza peponi, na Qur'ani nasema this is the book that has come to clarify all the books that were before it. Inasadikisha vitabu zote zilizokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndio waliosalimika au ndio walioharibika. Kwa hivyo iwapo unataka kujua ukweli, iwapo unataka kujua the true identity of Jesus, isome Qur'ani. Kwa mfano ukiangalia nini katika Biblia, ukoo wa Yesu Kristo unaishia kwa Yusufu. Joseph is not related to Jesus in any way. Marko, Mathayo inaishia kwa Yusufu. Hakuna hata andiko moja inaishia kwa Mariamu. Zinaishia kwa Yusufu. Inaanzia kwa Adamu mpaka kwa Yusufu, kwa Ibrahimu mpaka kwa Yusufu. Yusufu kwani babake Yesu? Sijui kama tunaelewana hapo. Ukirudi katika Qur'ani tunampata Mariam. Tunapata Suratul Maryam. Tunajua babake Mariamu na tunajua ukoo wake Mariamu. Tuko pamoja? Kwa hivyo Qur'ani ndio inatuweka wazi. Na naona muda wangu umeisha, sitaki nichukue muda kwa sababu wengine tulizoea kuongea sana. Naweza sikia nimeongea hapa tukafika alasiri na wasemaji wako wengi. Mimi naenda kukaa, lakini nawaacha na jambo moja. Ujue kwamba huu Uislamu ni kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alitosheka kusema kwamba CV yake ya kwanza hajui kusoma wala kuandika.
Na hiyo ndio ikawa CV kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Na tukiangalia sisi wenye madigrii leo tunasilimu kwa sababu tumegundua ile elimu tuliyokuwa tunasoma ilikuwa it wasn't important. Ya muhimu ni hiyo aliyokuja nao mwenye hajui kusoma wala kuandika. Ndio hayo madigrii tumeyaweka chini na tukarudi madrasa alif bete, na tukitoka nje tunasema Mungu ni mmoja. Kwa hiyo na digrii yangu nilikuwa nasema moja ongeza moja ongeza moja equals 1. Kumbe hiyo elimu ilikuwa haiko sawa. Ndio mwalimu akasema, Mwenyezi Mungu akasema huyu hajui kusoma wala kuandika, na huko ndo naona kuna elimu zaidi. Mengine inshallah tunaomba Mungu aturejeshee mihadhara. Kuna watu huko wengi wanangojea Uislamu lakini hakuna wafikishaji. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie shughuli hizi ziweze kurudi inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni ex-pastors kutoka Nairobi, Kenya. Ex-pastors kutoka Nairobi, Kenya. Amemaliza muda wake. Sasa.